Mnifikishie salamu zangu kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza na Watanzania kwa ujumla juu ya ujio wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye jiji la Mwanza na mkoa wa Mwanza kwa ujumla. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan tunatarajia kumpokea katika mkoa wa Mwanza siku ya kesho tarehe 12 ya mwezi wa 10 mwaka 2024 saa 4 asubuhi. Mheshimiwa Rais atawasili airport ya Mwanza na baadaye tutakuwa na mapokezi maalum eneo la Pasiansi wakati akishatoka airport ya Mwanza kuanzia saa 4, ambapo kutakuwa na shughuli maalum ya kumkaribisha Mheshimiwa Rais katika mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba wana Mwanza wote mapema kabisa asubuhi tukusanyike viwanja vya Pasiansi ambapo utawekwa utaratibu maalum wa kufunga barabara kwa muda, lakini barabara nyingine itaendelea kutumika ili kuruhusu Mheshimiwa Rais kupokelewa na kusalimiana na wananchi wa Mwanza. Kwa hiyo wanahabari, ninaomba mnifikishie salamu hizi kwa wananchi wote wa Mwanza na Watanzania kwa ujumla. Lakini pia Mheshimiwa Rais siku ya tarehe 13 bado ataendelea na shughuli zake katika mkoa wa Mwanza, na mapema kabisa saa 1 asubuhi atasalimiana na wananchi wa Buhongwa. Kati ya saa 1 na saa 2 atasalimiana na wananchi wa Buhongwa akiwa njiani kuelekea mkoa wa Geita. Kwa hiyo wananchi wa Buhongwa na vitongoji vyake vyote wajitokeze pale barabarani ili kumpokea na kumlaki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku ya tarehe 13. Aidha, Mheshimiwa Rais ataendelea na ziara yake katika mkoa wa Mwanza siku hiyo ya tarehe 13 jioni katika muda ambao utatangazwa na vyombo vya habari, lakini pia wananchi watatangaziwa kujitokeza kumlaki rais pale Sengerema akiwa anatokea mkoa wa Geita. Kwa hivyo tarehe 12 tutampokea, yani kesho, na mapokezi yetu rasmi yatakuwa pale Pasiansi. Kwa hiyo wananchi wajitokeze pale kwa wingi kumpokea, lakini pia maeneo yote ya barabara ambayo Mheshimiwa Rais atapita, basi ni vizuri tukajitokeza kumpungia mkono, kumsalimia, lakini pia kumlaki kwa upendo katika mkoa wetu wa Mwanza. Tarehe 14 Mheshimiwa Rais atakuwa pale parokia ya Nyakahoja kwa ajili ya misa ya kumbukizi ya miaka 25 ya kifo cha baba wa taifa, na baadaye ataelekea katika uwanja wa CCM Kirumba siku hiyo ya tarehe 14 kwa ajili ya kuhitimisha kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu. Kwa hiyo naomba sana wananchi wa mkoa wa Mwanza tujitokeze kwa wingi kwenye mapokezi kesho saa 4 pale Pasiansi, lakini pia tujitokeze kumpokea rais wetu wale wananchi wa Buhongwa mapema asubuhi kati ya saa 1 na saa 2 pale Buhongwa tarehe 13. Lakini tarehe 13 hiyo hiyo pia wananchi wa Sengerema watapata fursa ya kusalimiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tarehe 14 tujitokeze kwa wingi. Milango ya uwanja wa CCM Kirumba itafunguliwa kuanzia saa 12 asubuhi kuruhusu wananchi wote kuingia uwanjani hapo, na tunatarajia saa 3 kamili Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania afike uwanja wa CCM Kirumba ambako kutakuwa na shughuli nyingi, burudani nyingi, lakini pia atalihutubia taifa kupitia kilele cha maadhimisho ya Mwenge wa Kitaifa mwaka 2024. Wana Mwanza karibuni sana, Watanzania wote karibuni sana. Hali ya usalama ni mzuri, vyombo vya dola vimejipanga vizuri kuimarisha usalama kwa wananchi wa Mwanza, lakini pia kwa wageni wetu katika kipindi chote hiki ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan atakuwa mkoani Mwanza.